You, your body is disturbing you. Eh? You.
Ni kweli.
Your body is disturbing you. So why this now? I don't want, sababu you made a covenant kwa mimi sitaki tena nifanye vitu vya ajabu kumkosea Mungu.
Ni kweli, sema kwa sababu yani kinachonifanya saa nyingine nifikirie hicho, naomba unisaidie hilo, maana hiyo hali nimeichoka. Yaani
Njoo njoo hapo, sijakusikia vizuri nasema. Nampenda mtu anayekuwa open. Nasema
napenda kusema ukweli ili uweze kunisaidia, hali nimeichoka. Yaani mimi kila ninakopita, kila kwenye mafanikio yangu lazima mwanaume anitake kokote kule. Mpaka sasa hivi imefikia wale niliokuwa nasali nao zamani wanakuja wananitafuta nyumbani. Kuna wengine wamefiwa na wake zao wananitafuta wanioe mimi. Nimechoka.
So nataka ufanyeje?
Mimi nataka nibaki na Mungu kwanza.
Eh?
Nataka nibaki na Mungu kwanza, nimtumikie Mungu.
Unaona?
Sababu imekuwa kero, yaani iwe kwenye daladala, iwe wapi, iwe vijana wadogo, kila sehemu, iwe ofisini, yani kero, sina amani.
Jesus, Jesus, Jesus. I cut the connection, any kind of evil connection. Come on, hey, come on. This body will never connect you. You see any evil spirit. Yes, go, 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 go. I remove any kind of evil connection in your body right now. Right now. Right now. Right now. Right now. Evil connection, I command to leave you now. Get out. Yes, the evil connection I remove in your body. In your body. In your body. I saw attacking the dream. You. Dream. You. Dream. Please. Dream. Come. It's through what? It's through what?
Naota ndoto mbaya.
Eh?
Naota ndoto.
Hey! Hey! You, the spirit, you enter her through dream. Go. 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 Come on. I'm touching you like this. I see man. Where this man?
The question is, where is this man?
Where this man? You don't know where he is. Because I see a man. Are you married?
No.
No. Where this man? Eh? Something wrong in relation. Are you hearing me?
Yes.
Something what?
Wrong in the relationship.
In what? Why you say yes? How did you know?
Because it was my boyfriend, then from nowhere, he just told, okay, it's my boyfriend. Then from nowhere, he told me it's over. So
See now. See, I'm telling you. I say, where this man? Eh? I say, who? Who is this man? Something is wrong in what? In relation. Yes. You're a very faithful girl. The life you are living, you're not kind of girl you like to be with this man, this man, this man. I'm lying.
No.
Eh?
No.
It's very strong. Yeah? Very strong. He don't like a free, free things.
It's true.
Eh?
It's true.
When he's in relation, they like to remain with the one person.
It's very true.
It's very true. How do you know it's true?
She told me she's like my sister. She's my cousin, but she's like my sister.
Ah, okay, fine. I will talk to you, eh?
Okay.
Something is wrong somewhere. Go, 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 go. You spirit, you enter in her through dream. Go, go, go. Come on. Come on. Out. In the mighty name of Jesus, I release your power. She's not your wife. Go, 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 go. The light of Jesus is setting you free. The light of Jesus is setting you free. Come on. Out. Get out. Out. Yes. Yes.
We saw power. We saw power. Go. Go. We saw demonic power. There are ladies. I see a lady, you coming in the night. You fight yourself with a lady in the night. You. I saw a woman in the night came to you through dream.
Yes.
Yes, what?
It's true.
It's true what?
Wiki iliyopita nilikuwa nimelala, akaja mwanamke
Oh, we sleep together?
No.
Out! Come on! Out! Every knee shall bow. Every knee shall bow. Every knee shall bow down. Every knee shall bow. Every knee shall bow in the name of Jesus. In Jesus' mighty name. Yes. Come, you. Ondo, handkerchief yako. Hold my eye, handkerchief. That's what we call anointing. That's why a prophet can use anything. Anything what? But not to sell. Ni mwenye yes.
Nilikuwa na tatizo la nilikuwa naota sana kuhusu mama yangu alifariki mwaka 99. Nimeota kwa miaka 19, naota ananitokea, saa nyingine ikafika mahali stage za mwisho naota na mimi niko kwenye jeneza kabisa. Ni kila siku nikipumzika siku moja au siku mbili. Baada ya kunipatia hiki kitambaa ndo ikawa hiyo hali imekata mpaka leo. Kwa muda wa miaka 19.
Asa miaka mingapi?
19.
Unaona ndoto ya mama?
Yaani ni hiyo tu inanisumbua kila siku.
Baada ya kitambaa kukupa
Imekata. Na mtoto wangu alikuwa na tatizo la kutapika tangia akiwa na miaka 3.5. Akienda shule anatapika sana. Nilikuwa namfunika hii kitambaa usiku. Ameacha.
Sikukuuzia kitambaa hicho.
Ukuniuzia.
God's power, he is free. He's not selling his power. Is that what? He cannot sell his power. He cannot what? Lakini wagumu kuelewa nyinyi. Christianity. Hey. Wakipewa tu demonic teaching, demonic teaching, demonic teaching. Haya, nani ana laki hichi? The same person tuko naye hapa. Akienda huko anunua. Christianity when is desperate. Yaani Mkristo anapokuwa anapitia magumu, yaani nakwambia unaweza kumuuzia hata mchanga. I'm telling you. Hata udongo anaweza kanunua na akanywa. Because Christianity people are the Christian, they don't want to face challenge. They don't want to? Eh? They don't want to face challenge. Stand up, church. God loves you.